Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha hukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije akakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Open the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Philippians chapter 4 verse 13. It says, "I can do all things through Christ who strengthens me." Matthew chapter 5 verse 9. It says, "Happy are those who work for peace, God will call them his children." Matthew chapter 5 verse 8. It says, "Blessed are the pure in heart, for they shall see God." Zaburi 139 fungu lake la 13 hadi 14 inasema hivi: maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Ecclesiastes chapter 12 verse 13 and 14. It says, "Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandment, for this is the holy duty of man." Thank you for listening. God bless you abundantly. Disability is not inability. Niwekee wimbo ni mtukuze Mungu.
On. USB driver mode.
Ni mara ngapi nimekutana na wanaohitaji msaada wangu, wakaniomba msaada, nikawaambia sina hata kitu. Kumbe mfukoni mwangu na ya kutosha, naweza kuwasaidia. Nikapita tu bila hata huruma. Sikujua navunja amri yake Mungu, sina upendo ndani yangu. Naomba Mungu unisamehe, niweze kutenda mapenzi yako. Tunabagua wasiojiweza, mayatima na wajane, tunapaswa kuwasaidia hata ukiwa na kidogo, tuwasaidie, tuwasaidie wasiojiweza. Tufuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Hakuna anayechagua kuwa yatima ama mjane, yote ni mapenzi yake Mungu. Tuwahurumie wazazi wa kambo, mnawatesa watoto kama yatima, kama wanyama. Hao pia ni wanadamu kama watoto wenu, tuwahurumie. Mungu anakuona unavyowatesa mayatima. Unachopaswa kufanya ni kuwasaidia wasiojiweza, tuwasaidie wasiojiweza. Tufuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako Kama Mwokozi. Mkumbuke yule mtu aliyeenda kwake Yesu, kamuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu kamuuliza, shika amri zangu, akasema zote nimeshika. Basi nenda uwape masikini, kwani hilo ndilo muhimu kushinda vyote, kisha unifuate. Tazama vile wanateseka, tuwahurumie wenzangu. Ni vigumu kuwa yatima na tena hujiwezi. Tuwasaidie, tuwasaidie wasiojiweza. Tumfuate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tumebarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Tuwasaidie wasiojiweza, tupate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi. Ee Mungu, tazama watu wako wanavyoteseka, shuka uwasaidie, msaada unatoka kwako. Tunainua macho yetu juu, msaada wako unatoka kwako Bwana. Shuka uwasaidie, uwasaidie. Mungu nakuomba, tuwasaidie, tuwasaidie wasiojiweza. Tupate Yesu, hao pia ni watoto wake Mwenyezi, anawajali. Tuwasaidie jinsi tuwezavyo, tutabarikiwa. Tenda mema mwenzangu na uende zako kama Mwokozi.
Thank you.
Asante.
Thank you.